Yesu akuinue, Yesu akuponye, akufadhili. Hasemi amina kishindo, hasemi amina kishindo, fadhili, hasemi amina. Daudi akasema, Bwana uniponye nafsi yangu imefadhaika, uniponye nafsi yangu imefadhaika. Nami nikwambie, nina habari njema ya kwako. Popote ambapo ulifadhaika, kwa sababu unaamini neno lake, una imani kwake, nataka nikwambie usikate tamaa, usinyamaze, wewe omba, maana Bwana huwafadhili watu wake wanaomtafuta. Hata kama umefadhaika namna gani, ukimuita huyu Mungu ataondoa hiyo fadhaa, ataondoa hiyo fadhaa. Kufadhaika kwako atatoa, ataweka furaha, ataweka amani, ataweka kibali, ataweka heshima. Nami mchana leo naomba kwako, Yesu akufadhili, akupe heshima. Yesu akufadhili, aondoe fadhaiko. Yesu akufadhili, aondoe fadhaiko. Popote ulipofadhaika, Yesu akuponye, Yesu akuponye. Hii ni injili ya Yesu iletayo amani. Hii ni injili ya Yesu iletayo uzima. Nasema Yesu Kristo akufadhili mama, akufadhili. Piga makofi, sio muda wa kunyauka tena. Oh, mchungaji, afya yangu imenyauka, biashara yangu imenyauka, ofisi yangu imenyauka. Wacha nikueleze mchana wa leo, ofisi yako haitanyauka. Bwana atakuinulia wafadhili wanaotokana na yeye mwenyewe, watakuja juu ya maisha yako, watafanya kazi pamoja na wewe. Sema amen, kishindo ikawe juu yako. Na Bwana akiinua watu wa kukufadhili wewe, wanakuja watu wasiokuchoka, wasiofadhaika, wasiokuchoka. Watafanya kwa sababu ni yeye ameamuru akufadhili. Na mchana leo nakuombea Yesu akufadhili, Yesu akuinulie watu wakuja kufadhili, wafadhili kazi yako, wafadhili elimu yako, wafadhili uchumi wako. Sema amen, kishindo ikawe. Ninasema kwa roho, sio kwa mwili. Yesu ufadhili watu wake.
Kwa unafikiri Yesu kufadhili na fadhilije? Mungu anakufadhili. Unafikiri anakushuka tu yeye?
Anakuinulia watu wenye kufadhili. Maana watu wakija ambao hawajaamuliwa na Mungu akufadhili wewe, watachoka kukusaidia. Watakupatia lakini watakutangaza, watakupatia lakini watakuchoka, watakupatia lakini watakwama kuna saa nyingine. Lakini Bwana akikufadhili, hao watu wakija juu yako hawatakwama, hawatakwama. Maana ni Bwana ameamuru wewe akufadhili. Na jioni leo, mchana leo, Yesu akufadhili, afadhili kazi yako, afadhili biashara yako, afadhili elimu yako. Sema amen kishindo. Ulimwengu wanaona watu wakiinuliwa wanaenda kufadhiliwa.
Mkono wa Bwana ukishaamuru wewe ufadhiliwe, uingie kwenye kufadhiliwa, atawashika watu popote walipo, hata kama wapo chini ya vichaka, hata kama wapo Amerika, lakini Bwana akisema amesema, lakini Yesu akisema amesema.
Ninatangaza mchana leo, Bwana kuinulia watu wenye kukufadhili, Bwana kuinulia watu wenye kufadhili. Daudi akasema, Bwana nifadhili, maana nimenyauka na nafsi yangu inafadhaika, inasema kwa nini, kwa nini? Lakini mchana leo, hata kama uko hapa ulikosema kwa nini, kwa nini, lakini habari njema ipo juu yako. Bwana kuinulia wafadhili. Utaenda nyumbani, Bwana atakuinulia. Utasikia habari njema kwenye nyumba yako leo. Sema amen kishindo. Yesu akufadhili, Yesu akufadhili. Ushike mkono jirani yako, mwambie sasa ni mwendo kufadhiliwa na Yesu.